Hii ni saa ya ufunuo inayoletwa kwako na Mwalimu OD. Saa ya Ufunuo.
Naam, nina wasalimu sana katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Asante wewe ambao unafuatilia kipindi hiki maalum kabisa cha Saa ya Ufunuo. Karibu kama una nafasi nzuri inayokuruhusu kuwa na Biblia yako au kuwa na daftari yako au kuwa na kalamu yako, ni jambo litakalopendeza pia. Kwa hiyo niko hapa nikukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu, moyo mkunjufu kabisa kwamba ufuatilie kipindi hiki kwa muda huu mfupi. Leo nitakuwa na kushirikisha au na share na wewe ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema kibali kinachodanganya. Kibali kinachodanganya ndio ujumbe ambao tutakuwa nao leo. Na usiache kusubscribe channel hii na usiache kushare ujumbe huu kwa wengine ili wajifunze kama ambavyo unajifunza, lakini pia usiache kulike if you do. Kama umependa then unaweza uka like na uka comment kitu chochote ambacho nafikiri ni constructive. Kibali kinachodanganya ndio ujumbe ambao nataka nikushirikishe siku ya leo. Katika maisha yetu ya kila siku haya ambayo mwanadamu anaishi katika harakati mbalimbali za biashara, uchumi, siasa, science, teknolojia, huduma, mambo hayo yote ya kiroho, kila mtu, hata mimi na wewe unanitazama na yule mwingine utakayemshirikisha ujumbe huu, kila mtu chini ya jua huwa anapenda kupata kibali kwa wanadamu wenzake. Maana yake nini? Maana yake anataka au anapenda kupendwa, anataka kuheshimiwa, anataka kutambuliwa, recognition, no? Anataka kukubalika kwa ufupi. Kila mtu, hata mimi, kila mtu angependa kukubaliwa, kupata kibali, kupendwa, kuheshimiwa. Hiyo ni nature, hiyo ni asili ndani yetu. Na hili sio jambo baya. Hili sio jambo baya, isipokuwa linaweza tu kuwa na hatari. Inaweza kuwa la hatari pale mtu anapojitahidi au anapopigana, anapofanya bidii kupata kibali kwa wanadamu, kiasi kwamba yuko tayari kulipa gharama ya kupoteza KibaliChaMungu. Yaani ni jambo zuri kukubaliwa, kupendwa, kuheshimiwa, kuthaminiwa, kujaliwa, kutambuliwa na watu, lakini linakuwa ni jambo la hatari kupendwa na watu at the expense of losing the approval or the recognition or the favor of God. Ni kitu kizuri kuomba kibali, kutaka kibali, kutafuta kibali kwa watu, lakini inakuwa hicho kibali ambacho umekipata au nimekipata kinakuwa jambo la hatari kama ni gharama yake ni mimi kupendwa na watu, gharama yake ya mimi kuheshimiwa na watu ni kupoteza KibaliChaMungu. Kwa hiyo ni kweli tunatafuta kibali, lakini ni vizuri ikaeleweka kwamba kibali hicho kisipoteze kibali chetu mbele za Mungu. Sambamba na hilo, Biblia inafundisha, tukifuatilia kwa makini wale wasomaji wa Biblia. Unajua kuna wasomaji wa Biblia alafu kuna wasikilizaji wa Biblia, wale ambao wanasikiliza, wengine wamesoma, wanangoja kuhubiriwa kama hivi, wanangoja kusimuliwa. They don't have their own time, hawana muda wao binafsi wa kukaa na kujifunza na kutafakari. Lakini kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Biblia kwa kiasi kikubwa sana imefundisha kwamba KibaliChaMungu ndio muhimu. Imefundisha umuhimu wa KibaliChaMungu kwa mtu yeyote, nikiwepo mimi, kwamba kibali hiki cha Mungu ni muhimu kuliko kibali kingine chochote ambacho mwanadamu anaweza kuwa nacho. Lakini kibali hiki cha Mungu ni kizuri zaidi, kikiwa kinaambatana, yani Niseme hivi, kibali kile cha wanadamu hicho nacho kinakuwa kizuri kama tu kinaambatana na KibaliChaMungu. Na mtu wa jinsi hiyo ambaye ana kibali hicho kwa Mungu na wanadamu anakuwa mtu aliyebarikiwa sana. Baada ya kusema hayo, ni vizuri pia nikaeleza, nikakudokeza kabla sijaenda kwenye kiini cha ujumbe ya kwamba tunapozungumzia kibali hatuishii tu kusema kibali, kibali, kibali. Kuna vibali vya aina mbili. Kuna aina mbili za kibali, aina mbili za kibali. Kuna tunaposema kibali ni kukubalika. Kwa kuna aina mbili za kukubalika. Ya kwanza kinaitwa kibali cha mwanadamu au wanadamu. Pili, KibaliChaMungu. Haya yote ni muhimu kuyafahamu. Kuna kibali ambacho mwanadamu anaweza kuwa nacho kutoka kwa wanadamu wenzake, hiyo ni aina ya kwanza ya kibali, au kibali ambacho mwanadamu anaweza kuwa nacho kutoka kwa Mungu. Hivi vyote ni vibali. Kama nilivyokueleza awali, sio vibaya, sio vibaya. Lakini kibali cha wanadamu kinapokuwa kinapatikana kwa gharama ya kupoteza kibali cha Mungu, that becomes so dangerous, na kuwa hatari sana. Lakini nikuthibitishie kwenye maandiko kwamba kuna kibali cha wanadamu na kibali cha Mungu. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 20, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 20, ngoja nisome kwenye hapa. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kukua au akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Kupendezwa hapa maana yake nini? Kiasi kwamba anakubaliwa na Mungu na kukubaliwa na wanadamu at the same point, same moment, same time. Lakini kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 10, Wagalatia 1 mstari wa 10, maandiko yanasema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Huyu ni Paulo mtume. Ni wanadamu ninaowashawishi au ni Mungu? Anaendelea anasema, au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Kiingereza ameandika, napenda hii tafsiri ya Kiingereza ambayo nimeileta kwenye Kiswahili. Anasema, je, sasa nataka kupata kibali kwa wanadamu au kwa Mungu? Nataka kupata kibali kwa wanadamu au kwa Mungu? Na anasema, au ninarudia au ninafanya kuwafurahisha wanadamu? Kama bado ningekuwa nawafurahisha wanadamu, according to Paul, anasema wanadamu, kama ningekuwa nawafurahisha wao, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. So kuna kibali kwa wanadamu na kuna kibali kwa Mungu. Sasa ujumbe wa somo hili fupi, kama kichwa chake kinavyosema, kibali kinachodanganya. Hapa nataka nizungumze kidogo juu ya kibali ambacho ni kibali lakini kinadanganya, na hili nitalisimamia zaidi katika muktadha wa kitumishi, muktadha wa watu ambao tumepewa neema ya kusimama mbele ya watu wengine na kuwafundisha na kuwahubiria na kuwatolea unabii na kuwaimbia na utumishi wa namna yoyote. Nazungumzia wachungaji, nazungumzia wainjilisti, nazungumzia waalimu, nazungumzia mitume, nazungumzia manabii, nazungumzia waimbaji wa nyimbo za Injili, nazungumzia intercessors, waombezi. Sasa hivi kuna makanisa ambayo ministries ambazo zimeibuka. Sisemi ni mbaya, sina uhalali wa lolote katika kusema hayo, lakini imeibuka ambao huduma yao wao wako kwenye majumba. Nimeona Burundi, nimeona hata hapa Tanzania nafikiri ipo, watu kazi yao ni kuwa na nyumba za maombi ambao watu wanaenda pale kuombea watu na vitu kama hivyo. Japo mengi mwisho wa siku yameangukia kuwa makanisa, wamesajili kama kanisa. Kwa hiyo nazo na zenyewe ni huduma, na wenyewe wana kibali. Lakini ngoja nikuulize swali moja ambalo nitapenda ulijadili ndani yako. Napenda ulijadili ndani yako. Je, hivi umewahi kuwaza, umewahi kujiuliza kwamba pamoja na kuimba kwangu, pamoja na kufundisha kwangu, pamoja na kuhubiri kwangu, pamoja na kutoa unabii kwangu, pamoja na kuwaombea watu nakofanya, pamoja na kupanda makanisa kama mtume, je, umewahi kujiuliza pamoja na hayo yote bado Yesu akirudi kulichukua kanisa, akirudi kuwachukua watakatifu wake, bado naweza kuachwa? Umewahi kujiuliza, umewahi kuwaza kwamba nafanya haya, nahubiri, natoa unabii, ninafundisha, napanda makanisa, ninaimba, nafanya maombezi na watu wanafunguliwa, lakini bado Yesu akirudi naweza kuachwa? Wakati kipindi kile atakaporudi Yesu wetu kulichukua kanisa, kuchukua watakatifu wake, umewahi kujiuliza kwamba bado naweza kuachwa? Have you ever thought about this? Umewahi kukaa na kumeditate na kutafakari juu ya jambo hili? Okay, iko hivi. Hili swali halihitaji mjadala, halihitaji kujadiliana sana kujua kwamba ni kweli naweza kuachwa Yesu akirudi au la, kwa sababu huo ndio ukweli na hiyo ni hali halisi kwamba hili swali halihitaji kufanyia utafiti kwamba pamoja na yote ambayo nimeyafanya ninaweza kuachwa licha ya kazi ambayo huku nje inaonekana kama ni ya Mungu niliyoifanya hapa duniani. Naweza kuachwa, unaweza kuachwa, tunaweza kuachwa. Na hapa nina mfano kimaandiko wa ndugu yetu mtumishi wa Mungu Musa. Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 48 mpaka 52, na nitaomba nisome pale. Biblia inasema Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo, akamwambia, kwea, manake panda au njoo huku juu katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko. Ukafanya nini? Uende ukaiangalia nchi. Nchi gani? Ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba angewapa iwe urithi wa Israeli. Nchi ya Kanaani ambayo anasema ni wapayo wana wa Israeli kuimiliki. Mstari wa 50 anasema ukafe katika kilima. Hajaingia Musa Kanaani, lakini anamwambia ukafe katika kilima, huko uko yako, huko unakoenda kupanda huo mlima, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa sababu gani Musa hataingia Kanaani? Biblia inasema kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli. Walikosa mbele za Bwana. Bwana Yesu tusaidie. Ningeweza kusema jambo lingine la kutisha hapa. Katikati ya safari ya kwenda Kanaani, mtu anaweza kukosea, alafu Mungu akaja kumwadhibu mwishoni anapokaribia kuiona nchi. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Anasema kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli, katika maji ya Meriba huko Kadesh, katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa, hamkuniheshimu. Maana yake oh, ramameshe hamkuniheshimu. Anasema katikati ya wana wa Israeli, kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi ni wapayo wana wa Israeli. Nimeuliza swali kwamba je, unaelewa au umewahi kufikiri kwamba hata wale waliosimama madhabahuni kuongoza watu tunaweza kuachwa? Tunaweza kuachwa Yesu akirudi. Ushahidi ni huu, ushahidi ni huu. Sasa kwa nini watu wanaweza kuachwa? Musa imeelezwa kwamba hakumtakasa Bwana, hakumheshimu Mungu katikati ya wana wa Israeli, hakumtii, hakufuata maelekezo ya Mungu, alimdharau Mungu, alimpuuza Mungu, alifanya hivyo. Leo hii wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, waombezi, wote Mojawapo ya sababu au moja ya mambo ambayo yanaweza kuwa sababu ya sisi kuachwa, kuwa sababu ya kutupoteza na kutusababishia kuachwa na Yesu atakaporudi ni kibali cha wanadamu kinachodanganya, ambacho mimi nakiita kibali feki, ambacho kinatusumbua sana WatumishiWaMungu. Sasa kinatusumbua na kitatuponza sana, na inaonekana wachache waliong'amua, wachache waliogundua, wachache waliofanikiwa kuelewa jambo hili. Mtu anaweza kuuliza kivipi? Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja, WatumishiWaMungu, na mimi pia hapa inanihusu. Maoni ya watu, misimamo ya watu, mitazamo ya watu juu ya kile tunachokifanya, juu ya huduma tunayoifanya, misimamo yao, mitazamo yao, maoni yao ya kupendeza juu ya huduma tunayofanya, juu ya kuhubiri kwetu, juu ya kutoa unabii kwetu, juu ya kuombea kwetu, juu ya kuimba kwamba huyu mtu anahubiri vizuri, huyu anaomba vizuri, huyu anaimba vizuri, huyu anatoa unabii sana, ni hodari, huyu akiombea watu wanafunguliwa, wanapona. Oh, sikilize, misimamo au mitazamo yao au maoni ya hao watu hayo sio kipimo cha haki ya Mungu. I mean, haki yetu mbele za Mungu. Watu wanaposema unahubiri vizuri, sio kipimo cha kwamba hata Mungu ameona unahubiri vizuri. Kwamba unaimba vizuri haimaanishi kwamba kama umekubaliwa kuimba na watu hawa ndivyo vivyo hivyo mbingu zimekukubali. Kwamba umekubaliwa kwa kutoa unabii na watu hawa, usije ukadanganyika kwamba maoni ya watu basi ndio kipimo cha haki yako mbele za Mungu, kipimo cha umahiri, kipimo cha haki ulio nayo cha kufanya unayofanya mbele za Mungu. Nasikitika sana kusema jambo hili kwamba ni bahati mbaya mno, ni bahati mbaya sana. Watumishi wengi, watu wengi katika kizazi chetu tunafanya sana bidii kwenye kazi ya Mungu. Tuna bidii sana kwenye kazi ya Mungu. Hiyo inaitwa ya Mungu, kazi ya kuhubiri kwa njia mbalimbali, kuimba, kutoa unabii, kufanya uinjilisti, utume na mambo kama hayo. Watu wengi tunafanya bidii hivyo kwa ajili ya kusudi la kupata kibali kwa watu na sio kusudi la injili ambayo tumeitiwa wanadamu. Injili kazi yake ni kwenda kumjua, kumfanya mtu ajue habari njema, asamehewe dhambi, mwamini Yesu, amjie Yesu. Walimu wafundishe watu wayaishi mapenzi ya Mungu katika usahihi kama ulivyo, kama ilivyo neno la Mungu. Bidii tulionayo wengi sio katika kufanya kusudi la injili. Tunaanzisha makanisa kwa bidii, lakini lengo la kufungua makanisa mengi sio ili kwamba watu wafikiwe na neno, sio kwamba tuna mzigo. No, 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 no. Wengi wengi sana mzigo wao sio roho za watu, mzigo wao ni mali, utajiri, pesa, kupitia zaka, kupitia sadaka, kupitia sadaka. Nimewahi kukaa na mtumishi mmoja, askofu mkoa fulani, sitautaja hapa, nilikuwa sebleni kwake. Huyu askofu ana makanisa, ni miaka ya nyuma kidogo. Huyu askofu ana makanisa kadhaa katika nchi hii, na makanisa mengi katika nchi hii, mengi sana. Sasa akawa anampigia mchungaji wake mmoja katika moja ya mikoa, nikiwepo pale nasikiliza. Akasema, bwana, huku hali mbaya sana, nimeishiwa sana pesa, nimeishiwa sana pesa, hebu niandalie semina huko. Unaweza kuelewa, anamwambia mchungaji wake, yeye ni askofu mkuu, anamwambia mchungaji wake kwamba niandalie semina. Kwa sababu gani? Nimeishiwa pesa, nimeishiwa pesa, so kwa sababu nimeishiwa, niandalie semina. Yani akaandaliwe semina, akafanya semina, akafundishe, akahubiri. Lengo sio roho za watu zipone, lengo akusanye pesa za kujikimu, za kujikimu. So watu wametoka kwenye kusudi la injili, la kuhubiri injili. Kwa nini tunahubiri injili? Injili, kwa nini tunahubiri injili? Kwa nini tunafanya kazi ya Mungu? Kwa nini tunakwenda kutoa unabii? Kwa nini tunakwenda kwa nini? Umeelewa ninachozungumza? Katika hali halisi kwa nje ni kama vile tuna mzigo sana kazi ya Mungu. Unaweza kuona katika hali ya kawaida hata mitaani huku watu wengi wamejaa kwenye madaladala, kwenye mabasi, watu wanahubiri, kwenye matreni na mambo kama hayo. Ukiangalia sana juu juu, mimi nimewahi kusimamisha watu kadhaa, nimekuja kugundua Sio wote, sio wote. Mungu awabariki, mnafanya kazi ya Mungu kwa mzigo, lakini wengi wanafanya kwa sababu ya kutafuta pesa na mambo kama hayo. Kwa hiyo nasikitika kusema hivyo. Sasa turudi kwamba wengi hawahubiri kwa kusudi la kama ilivyo Injili, kusudi la Injili, lakini wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya umaarufu. Wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya pesa. Wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya mali na mambo mengine. Yaani mtu anauliza sasa, unakuwa maarufu wapi? Katika hali halisi, unakuwa maarufu wapi? Unapata pesa wapi? Kwa nani? Na unapata wapi hizo mali ambazo unataka kuwa nazo? Kwa sababu nimesema watu wanahubiri kwa lengo la kupata umaarufu, kupata pesa, kupata mali na mambo mengine. Tunayapata wapi? Ni hapa duniani. Wapi? Kwa nani? Kwa watu wale wale tunaosimama mbele yao. Ni hapa duniani. Kupitia wale watu ambao tumesimama mbele zao kutufundisha, kuwafundisha, kuwahubiria, kuwaimbia, kutoa nabii, ndio wale ambao tunapata hivyo vitu kutoka kwao. Sasa ili tufanikisha malengo ya kuwa maarufu, malengo ya kupata pesa, kupata mali, hiyo mission ili kuikamilisha, tunajikuta tunafanya vitu vya kuwapendeza hao watu. Kuwapendeza hao watu badala ya kufanya vitu vya kuhakikisha kwamba huyu aliyetuita na kututuma anafurahia, anapendezwa navyo. Kwa sababu tunataka mali, tunataka pesa, tunataka umaarufu. Tunajikuta sasa ili hao watu watupatie hivyo vitu, tuwe maarufu kwao, watupe pesa, watupe mali, tunajaribiwa kwa jinsi hiyo. Tunajikuta tunafanya vitu kwa kuwapendeza wao na sio Mungu ambaye tunasimama mbele za watu tunadai kwamba ametuita na kututuma. Kwa hivyo sasa nini kinatokea? Tunafundisha mafundisho ambayo watu wanayapenda au wanapenda kuyasikia na sio yale ambayo Mungu anataka watu wasikie. Tunajikuta tunajaribiwa kufundisha vitu ambavyo sio Mungu ametutuma, ni mazingira yametushawishi. Mazingira yametushawishi. Ndio pale unapotoa unabii, kwa sababu lengo lako ni pesa au lengo langu ni pesa, naangalia mtu na kuthaminisha vitu, nguo alizovaa, mikufu, hereni, saa aliyovaa, alafu kwa sababu mwisho na kuna kitu nakitaka, tunatoa unabii au tunatabiri kwa akili, kwa ujanja, na sio Roho Mtakatifu anatuongoza. Kwa sababu unajua neno na unabii ni ambaye Kiebrania nabii ni anaitwa nabii. Nabii Kiebrania maana yake ni mtu anayesema maneno kwa niaba ya Mungu ya baadaye. Lakini Kigiriki ni profemi au prophetess, profemi, yani ya mbele na kutangaza yajayo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini wengi tunatumia akili, tunatumia teknolojia. Watu siku hizi wanaweka kamera za siri, wanaweka microphone za siri, wanatumia mashemasi milangoni kuchukua data za watu, afu baadaye wawapelekea hao wahubiri au wachungaji au mitume au manabii au wainjilisti, waseme nimeoneshwa na Bwana. Kumbe ni data ambazo wameweka watu maalum wa kuzikusanya namna hiyo. Tunatafuta nini? Tunatafuta kibali kwao. Kwa nini? Nimerudia tena, kwa nini tunafanya hayo yote? Ili tupate kibali kwao, ili tukubalike na wao, ili watupokee, watupende, kisha tupate kwao hizo faida. Na haya wala sio ajabu, kwa sababu Biblia ilishakwisha kutuonya kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sikiliza maandiko yanavyosema. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu. Kulitokea manabii wa uongo katika wale watu. Alafu anasemaje? Anasema kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo. Watafanya nini? Walimu wa uongo watafanya nini? Watakaoingiza kwa werevu, kwa ujanja, kwa akili, kwa werevu, uzushi wa kupoteza. Uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Alafu anasemaje? Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Nini kitatokea? Anasema na katika kutamani watafanya nini? Watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Kwa maneno yaliyotungwa watajipatia faida kwa watu. Unaelewa tuzungumza? Ili wapate wanachokitaka, watajikuta wanatunga maneno, mafundisho, masomo ili wawafurahisha watu. Na wajinga ni wengi sana, wanadanganywa. Sasa Tukishawaaminisha watu ili tupate faida kwao, umeelewa nachozungumza? Tumewafurahisha kwa maneno ya kutunga ya uongo na nini, tunakubaliwa na wao. Sasa huku nje tukishapata kibali tunawaaminisha watu kwamba ni Mungu ametuita, ni Mungu ametukubalisha, ni Mungu ametupa kibali kwa wanadamu, ndio maana wengi wanatupenda namna hiyo. Lakini si kweli, si kweli, si kweli. Katika hali ya kawaida kuna maswali ambayo mtu anapaswa kujiuliza. Je, tukishawaaminisha watu kwamba tunapendwa na watu wanaamini kwamba huyu anapendwa na watu, ana watu wengi sana, ana watu wengi sana, ndio maana yuko hivi, Mungu amemuita, Mungu amempa kibali, sawa, haina shida. Lakini tujiulize maswali ya je, ni kweli kwamba tukipendwa na watu wengi, tukikubalika na watu wengi, tukiwa na watu wengi makanisani mwetu, kwenye makongamano tunayoyaandaa, tukiwa na umati wa watu kwenye makongamano yetu, kwenye mikutano yetu, je, inamaanisha kweli kwamba Mungu ametupa kibali kwa watu? Mungu ametuita, ametukubalisha? Hapana. Lazima uelewe kitu kimoja. Kuna kibali bandia, kuna kibali feki. Asilimia kubwa, nikupe mfano, asilimia kubwa ya watu ambao Pilato aliwauliza nani afunguliwe, Baraba au Yesu? Asilimia kubwa walisema Yesu afunguliwe. Asilimia kubwa walisema Yesu afunguliwe. Yaani walimkataa Yesu, walisema Baraba, sorry. Asilimia kubwa walisema Baraba afunguliwe. Wakamkataa Yesu, wakataka Baraba afunguliwe. But who was innocent there? Nani alikuwa mwenye haki? Ni Yesu ali Baraba? Wote tunajua ni Yesu, lakini walimkataa, wengi walimkataa. Je, Baraba kwa kukubaliwa na wale watu wengi pale alikuwa na KibaliChaMungu? Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Naomba nikusomee. Biblia inasema hivi: basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba ambaye alikuwa jambazi, alikuwa mbakaji, alikuwa mwizi, alikuwa muuaji. Anawauliza, niwafungulie Baraba au nimfungulie Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Yesu alikuwa mwenye haki. He was innocent. Mstari wa 20 anasema, nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano. Listen, wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema Baraba. Angalia mstari wa 23. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Lakini mstari wa 22 pale anasema, Pilato akawaambia, basi nimtendeje? Mstari wa 22 pale anasema, basi nimtendeje? Akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Kama mnataka nimfungulie Baraba, huyu Yesu nimfanye nini? Maana mmemleta, mmemshtaki. Wakasema wote, angalia pale neno Biblia inasema wote wakasema asulubiwe. Je, na maana Baraba alikuwa na KibaliChaMungu kwa sababu tu wengi walisema afunguliwe Baraba awe huru? Ni kweli? Haya. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba wengi nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikia roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa nikuulize swali, kwa sababu wengi wanafuata roho za mashetani, roho zidanganyazo, je, hizi roho zidanganyazo zina KibaliChaMungu? Kwenye Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka wa 5 maandiko yanasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Angalia neno linalofuata pale, anasema nao watadanganya wengi. Je, baada ya wa wengi kudanganyika, je, ina maana kwamba hao Hawa watakaokuja wakijiita Makristo wana KibaliChaMungu, wametumwa na Mungu, kwa sababu tu wengi wamefanikiwa kuwafuata. Unaweza ukadhani una kibali kwa watu, lakini kumbe umekitafuta kwa hila, kwa juhudi na akili za kibinadamu na kwa nguvu, na walipokupokea ukadhani ni Mungu amekukubalisha kwao. Hiki kitu ni cha hatari sana. Unaweza ukapima, muda wangu umeisha hapa, ukapima haraka. Je, hichi kibali ambacho watu wengi wamekufuata hapo, umekuja wengi na nini na nini na nini. Sisemi ukiwa na waumini wachache kanisani, sisemi ukiwa upendwi na wengi basi ndio una KibaliChaMungu. Hapana, haya mambo ni two way traffic, yanategemeana. Lakini nachozungumzia hapa leo kwamba usije ukafikiri kwamba wengi wamekupenda, wengi wamekukubali na kibali ambacho tumekitafuta kwa bidii yetu, kwa ulipokubalika basi ni Mungu amekuita, Mungu amekufanikisha. Hapana. Kuna mambo atakuwa ujiulize. Je, kile unachowalisha watu umekithibitisha kwamba kimetoka kwa Mungu? Kila wakati jiulize, ili kupima kibali chako ni cha Mungu au ni cha wanadamu. Wewe mwenyewe sirini, usiulize watu. Wewe mwenyewe ukiangalia, unafikiri kile unachowalisha watu umekithibitisha kwamba kinatoka kwa Mungu? Yaani unabii unaotoa, je, umeagizwa na Mungu? Mafundisho unaofundisha, unaowapa watu ni matokeo ya uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yako, au umejisikia tu? Umeenda Google ukasoma masomo, ukasoma vitabu, ukavikusanya, ukacompile namna hii, unaenda kufundisha watu. Are they really coming from the Holy Spirit? Does the Holy Spirit lead you to teach what you are teaching people? Ni Roho wa Mungu amekupa kufundisha watu au ni matakwa yako ili ujipatie faida? Nia yako ya ndani ya wewe kufanya unachokifanya ni nini? Ni nini? Hapo unaweza ukajipima. Achana na vibali vinavyodanganya. Hapa nataka nikumalizie kwa kukupa jinsi ya kupata kibali genuine cha Mungu, kibali halisi cha Mungu. Mithali 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mithali 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba nikusomee. Biblia inasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Zingatia sana huo mstari wa kwanza tunaposhuka chini mistari inayofuata mpaka wa 4 pale. Mstari wa kwanza anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mstari wa pili anasema, maana zitafanya nini? Zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Nini kitatokea sasa? Anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kibali nilikwambia mwanzo, kwa la kibali kwa watu sio vibaya, lakini kibali ambacho kinakufanya sasa ugeuke na kukosa kibali kwa Mungu ni cha hatari. Ili kibali cha wanadamu kiwe kizuri, lazima kiwe kimetokana na Mungu. Kwa lazima hapa kuna kanuni ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu vizuri, ili ya automate, yafanye kibali cha wanadamu kiwe automatic kwetu. Nje ya hapo tutaishi kwenye vibali fake, huku tukifikiri tumekubaliwa na Mungu. Jihadhari na kibali kidanganyacho, KibaliKinachodanganya. Karibu tena wakati mwingine kwenye ukurasa huu kwa mafundisho ya neno la Mungu kupitia kipindi hiki maalum cha
Hii ni Saa ya Ufunuo inayoletwa kwako na Mwalimu OD. Saa ya Ufunuo.